Tuchague viongozi wale ambao wanaweza kuendelesha uchumi ya Homa Bay ende juu, kama deputy wa governor Oyugi Magwanga, kama engineer Philip Okundi, kama engineer James Rege, kama engineer Sammy Wakiaga na mfanyabiashara Daktari Evans Odhiambo Kidero. Tujenge Homa Bay. Mambo ambayo tunabebewa kile hatutaki. Tunataka Homa Bay tuone Homa Bay mpya. Hatutaki vitu ambavyo mtu atatuambia genowa. Genowa for nothing. Badala aseme ni genone, yeye ndiye anaiba Homa Bay. Anatuambia genowa. For what? Saa hii ako Amerika. Ni nini anafanya? Ameenda kutafuta mali. Hizo mkutano yote atafanya Amerika, akikuja na hapo Homa Bay hakuna kitu anafanyika. Homa Bay kuna mali inanuka sana, ukiingia Homa Bay town inanuka. Inanuka. Unafikiri ni maani inanuka. Unafikiri kuna maiti ambayo imerundikwa hapa ambayo imekufa. Inanuka, Homa Bay inanuka. Na hizo ni department ambayo governor ndiye ako nalo. Mimi nataka kuwatia Homa Bay, tusidanganywe. The best man ambaye anaweza kufanya Homa Bay ionekane wakishikana hao wanaume ni Deputy Oyugi Magwanga, ana deserve kukuwa governor. Na nataka nikuombe Mheshimiwa Oyugi Magwanga, usijaribu kusupport huyu flower girl wa ODM. Wachana nayo kabisa. Homa Bay kuna shamba kubwa. Homa Bay kuna Oluch Kimira, mahali ambao tunafanya kilimo ya mchele. Homa Bay kuna rasilimali mingi. Angalia Homa Bay vile iko pana. Homa Bay tukianza hata kupanda mambo ya pamba inawezekana chini ya Oyugi Magwanga, but chini ya Wanga haiwezekani kwa sababu Wanga ana serve this interest ya party. Oyugi Magwanga ana serve interest ya wananchi wa Homa Bay. Saa hiyo alione governor kwa sababu gani? Governor wanataka PR, Oyugi Magwanga hataki PR. Ndio maana aliamua ya kwamba yeye anachukua department ya agriculture kwa sababu anajua. Watu wangu wa Homa Bay, wakati wa tume ya kuorodhesha utendaji kazi ya gavana ilipotolewa, sikuona mahali ambapo tunaweza kuweka Gladys Wanga ya kwamba mambo ya afya ati ako nambari 2. Ndugu yangu, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Kama kuna dawa inamaanisha nini? Mnaleta condom kupiga picha then una mabox ya condom ndio unawatambia sasa dawa iko. Bwana, nataka kuambia Oyugi Magwanga, tusijaribu kuweka Homa Bay chini kwa sababu interest ya chama ya ODM. Tusijaribu. ODM hawezi kutucontrol Homa Bay wakati watu wanakuwa maskini. ODM hawezi control Homa Bay wakati watu wananyang'anywa haki yao Homa Bay. Nataka kusema Oyugi Magwanga akiondoka kuna mahali Wanga anaenda. Ndio tuna insist ya kwamba wachana huyu mama asimame, atafute Sammy Wakiaga $1, atafute Evans Odhiambo $1, atafute Philip Okundi $1, atafute mhandisi engineer James Rege. Wale ambao kuna nia ya kujenga Homa Bay washikane pamoja, tusongeshe Homa Bay mbele, tuache PR, tuweke ring road zote lami, tuweke boat, twende huko tujenge beach. Hii mambo ya tourism ipelekwe huko Rusinga, huko Ringiti, huko ipelekwe huko chini Rusinga Island. Zile beaches tunaona Mombasa tunaweza jenga Rusinga, courtesy of county government. But kwa sababu huyu mama anatubeba ufala na sasa ameweza kudharau Okundi, hatutaruhusu udharau Okundi. Okundi sio rika ya Gladys Wanga. Okundi ni mzee. Okundi ako na idea ya kujenga Homa Bay, Wanga ako na idea ya kuiba Homa Bay. Hatutakubali. Tunataka kuambia watu wa Homa Bay, kiongozi ambaye anafaa kujenga Homa Bay ni Oyugi Magwanga, wakishikana Philip Okundi, wakishikana na Sammy Wakiaga, wakishikana na Evans Odhiambo Kidero, wakishikana kina Aroko. Bwana, hao ndio watu wana deserve kujenga Homa Bay. Tunataka kuona zile beaches ya Mombasa, pia tourism waende Homa Bay. Kule Rusinga Island. Tunataka kuona beaches ikijengwa huko. Na wenye wanasajenga na kina Sammy Wakiaga wakipata partnership na through county government. Ndugu zangu wa Homa Bay, tulikuwa nadhani ya kwamba tunaweza kuamua Homa Bay, na tumeona kwamba hakuamuliwi. Watu wana serve interest yao. Pesa ikiletwa na Ruto inaingia kwa mfuko ya mama. Pesa ikiletwa na national government inaingia kwa mfuko ya mama. Then inarudi inaingia kwa party. Ningependa kuambia watu wa Homa Bay, chagueni Oyugi Magwanga kama governor.
Tumeona kazi ambayo anafanya kama department ya agriculture iko sawa na ana deserve. Tumeona we need Oyugi Magwanga 2027 akuwe governor wa Homa Bay. Babu Ochieng, usidanganywe, wachana na mambo ya PR ya huyu mama, tusongeze Homa Bay mbele bwana. Kwani tulirogwa, tulilaniwa na nani? Tuko na akili zenu, akili zetu, hatuwezi bebewa na akili girlfriend ya chama. Mimi nasema bila uoga, Elephant Card, Wanga rudishe pesa ya Elephant Card. Wanga rudishe pesa ya Elephant Card. Hii tutapiga nduru hadi arudishe. Uweze ibia wananchi, common mwananchi na mambo ya ujinga jinga. Register Elephant Card then upate matibabu. Then ukienda hospitali hakuna dawa, hakuna. Eh? Bwana, Wanga rudishe Elephant Card. Inasema na narudia. Wanga rudishe Elephant Card. Hatutaruhusu. Oyugi Magwanga alijaribu kunyorosha mambo ya health. Hadi akajenga ofisi yake. Alikuwa ananyemelea usiku usiku akaangalia vile watu wanafanya kazi. Wanga akakataa kwa sababu anamharibia kazi, kwa sababu anajua wapo ndio wanaiba kwa health. So Oyugi Magwanga ajaribu kunyemelea, wakaanza kuvurugana Oyugi Magwanga kwa sababu anaona kwamba Oyugi Magwanga hataki hongo, but yeye kama governor alienda kutengeneza pesa. So wakati Oyugi Magwanga ananyorosha, anaona kwamba watapata pesa ambao loophole mahali wataibia pesa. So mimi nataka kuambia Homa Bay, the best man kwa watu wa Homa Bay, ili Homa Bay ikuwe na mali ni mtu mmoja, Oyugi Magwanga, wakishirikiana kina Sammy Wakiaga, kina Philip Okundi, akuna James Rege, akuna Roko, akuna James, akuna au James Rege, wote wakuja pamoja, kina Evans Odhiambo Kidero. Tusonge Homa, tusongeshe Homa Bay mbele. Mambo ya Kabunde, hizo ni viti za Uhuru Kenyatta. Then huyo mama baada ya Uhuru Kenyatta kufufua Kabunde Air Street, anakuja kuambia ko Wakikuyu hawakutusaidia. Yeye ana serve interest ya ODM, ana serve interest ya Raila Odinga, wakati serve interest ya wananchi. Oh, Wakikuyu ni wabaya, tumejua marafiki zetu. Hatutaki kujua marafiki yako. Wewe umechaguliwa kama governor Homa Bay. Ni nini umefanya Homa Bay tangu uchaguliwe? Hiyo tunakuuliza. Wachana kunyosha mkono kidole yako kwa Wakikuyu. Wakikuyu wako kwao. Wewe sio governor Homa Bay na wewe sio president. Wewe unajua nini kuhusu Wakikuyu? Wewe unajua nini kuhusu Wakikuyu? Wewe tangu uchaguliwe umefanyia nini watu wa Homa Bay? Wacha kusunguka kwa rali ya chama. Tunataka kuona wewe kama governor. Ni nini umefanyia watu wa Homa Bay since uchaguliwe? Sasa ya Amerika ana attend mambo ya meeting. Meetings zina hizi faidi Homa Bay. Ni mahali ndio wanapata loophole ya kuibia pesa. Atasema nilisafiri kwa wiki moja nimetumia 200 million. Pesa imekunywa maji na wametumia almost 50 ama 40. Hizo zingine imezama. Budget ya kusafiri inawekewa pesa mingi, lakini budget ya matibabu haiwekiwi pesa. Bwana, kwani sisi wajinga kiasi gani? Lazima tukurekebishe taifa letu. Namalizia watu, namalizia na Migori. Nataka kuambia Ochilo Ayacko. Ochilo Ayacko, hatukuchagua wewe kama governor wa Migori kutuonyesha mambo ya vita. Hii ni mwaka mpya, wakati mpya. Hii sio wakati wa wajinga ya primitive. Mtu aweze kutuletea primitivity yake ya kitambo ya 1960. Ukiona governor anapiga mbunge, huyu ni governor ambaye hana elimu, hana hekima, hana agenda ya maendeleo. Governor, wananchi ndio wanafaa kutetea governor. Ukiona wananchi wamemwachilia governor, inamaanisha huyu governor hana influence ama hana uwezo kwa wowote kwa mwananchi, hana value kwa mwananchi. Mwananchi anamuona kwamba yeye ni valueless kwake. Ndio maana Ochilo Ayacko anatembea na goons akizunguka constituency zote. Na hii nataka kuambia Senate wamuite Ochilo Ayacko, wamsummon. The same na county government ya nini MCAs wa Migori, wamuite Ochilo Ayacko, wamuulize amechaguliwa kutishia wabunge wa Migori ama amechaguliwa kufanyia wananchi maendeleo ama amechaguliwa kuleta vurugu kati yake na wananchi. Bwana, tumeona watu wengi, tumeona Moi ni marehemu, Biwott marehemu, watu ambao walikuwa na majina mazito, akina Michuki John marehemu. But utakumbukwa na nini kama Ochilo Ayacko? Utakumbukwa na vita ama utakumbukwa na maendeleo? Fanya kazi uliochaguliwa. Na hii pia natoa onyo kwa wapiga kura wa Migori County. 2027 msidhubutu hata na dawa kuchagua mwenye vita Ochilo Ayacko yenye faidi Wajaluo kama sisi wana Migori, Ochilo Ayacko inajifaidika kama Ochilo Ayacko. Angalia, akaanza kupiga Eddy Oketch, kijana mdogo 30, 34 years, na huyu ndio mtu alikuwa anamshikilia. Eddie ameng'ang'ana akatafuta pesa mingi kuongezea Migori County. Ochilo Ayacko badala afanye maendeleo, sasa amepata mtu ambaye anamletea pesa, yeye anakuja kutuvuruga, anatutangazia vita. Kwani yeye ndiye anajua vita kushinda watu wote? Bwana, Migori sio mahali ya wrestling. Kama unataka wrestling, kama unataka vita, upelekwe Haiti, ndio mahali kuna.